Visa vya wanafunzi kuwashambulia walimu vimeshika kasi shuleni. Walimu wawili walishambuliwa na mwanafunzi Kisii na kujeruhiwa. Siku moja baadaye, mwanafunzi mwingine alitaka kumshambulia naibu mwalimu mkuu kwa panga Nyamira. Aidha, visa vya watoto wanaotekeleza mauaji pia vinaripotiwa, kimoja kikiwa cha Kiambu ambapo mtoto alikiri kuhusika katika kuwaua watu wa familia yake. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha sasa anawalaumu wazazi kwa matukio haya.
I'm laying it squarely on your lap and on mine as a parent. I think we have continued to treat our children as eggs. We must, and I have said this many times before, we must also give what is called vitamin No. You prepare your child to be ready to be available to succeed in the future when you are not there.
Magoha anadai wanafunzi watakaoonyesha utovu wa nidhamu na uvunjaji wa sheria watakabiliwa kisheria.
Why? Because you see, it's important to have healthy home.
Magoha amezungumza haya akiwa Githunguri alikotoa hakikisho kwa mara nyingine kuwa serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha kila mtoto anapata kila anachohitaji kufaulisha elimu yake ikiwemo visodo kwa wanafunzi wa kike.
Next week, starting Monday, the children will have food. But in the wisdom of His Excellency the President, he had also said that we should consider children in the slum areas, especially the ones in grades 1 to 3, and fortified porridge with soya and minerals and all the elements that you expect that will help the brain to grow are also en route to some of the big slums across this country.
Mumbi wa Mbogo, K24, Wikendi.
Kwa maana kuwapata saa hii ni ngumu.